Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama umeshawahi kukutana na mtu ambaye anapenda kujipandisha juu, au mtu ambaye anapenda sana sifa, au mtu ambaye anapenda kuonekana, anapenda kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya wengine, yeye ni wa pekee zaidi ya wengine. Lakini pia sijui kama umeshawahi kushuhudia mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye hajitangazi, asiyejulikana, lakini ghafla tu siku moja ananyanyuliwa, siku moja anainuliwa, siku moja anapandishwa juu, na ghafla unaona kila mtu anaanza kumheshimu. Sasa leo neno la Mungu, ndugu zangu, linatualika kutafakari na kujiuliza, kati ya hawa wawili mimi ni nani? Kati ya hawa wawili sisi ni nani? Je, sisi ni hawa ambao wanapenda kujipandisha juu, wanapenda kujiinua juu, wanapenda kujinyanyua juu, au sisi ni hawa ambao ni wanyenyekevu, huyu ambaye ni mnyenyekevu, huyu ambaye anajishusha? Ndugu zangu, katika Dominika ya leo ya 22 ya mwaka C wa Kanisa, ujumbe wetu wa leo ni huu kwamba mnyenyekevu hapotezi. Mnyenyekevu hapotezi. Unajua ndugu zangu, daima mnyenyekevu huwa anaonekana kama ni mtu dhaifu kwenye macho ya dunia, kwenye macho ya watu anaonekana ni mtu dhaifu, ni mtu duni. Lakini kwa kweli Mungu anamtazama mnyenyekevu kama mshindi, anamtazama mnyenyekevu kama mwenye nguvu. Kwa hiyo masomo yetu ya leo yanatualika kutafakari juu ya wito wetu huu, wito wa kuwa wanyenyekevu. Na niseme tangu mwanzo ndugu zangu, hii ni kati ya fadhila ngumu sana kuishi. Fadhila ya unyenyekevu ni kati ya fadhila ngumu sana kuishi. Sasa katika somo la kwanza linalotoka kwenye kitabu kile cha Sira, Sira ile sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18, alafu mstari wa 20 na wa 28 mpaka wa 29. Ndugu zangu, kitabu hiki kiliandikwa takriban karne ya pili, karne mbili kabla ya Kristo, karne mbili kabla ya Kristo. Na mwandishi wa kitabu cha Yoshua bin Sira anaitwa Ben Sira. Anaitwa Ben Sira. Mwandishi wa hiki kitabu anaitwa Ben Sira. Ni kitabu cha hekima ambacho kiliandikwa kwa Kiebrania na kiliandikwa kikiwa na lengo la kuwafundisha vijana. Kiliandikwa kikiwa na lengo la kuwafundisha watu namna ya kuishi maisha yenye hekima, yenye hekima aidha iwe ni mbele ya watu au yenye hekima mbele ya Mungu pia. Kwa hiyo kiliandikwa kwa lengo hilo. Ni kitabu ambacho kinagusa kila nyanja kwenye maisha. Kinagusa jamii, ni kitabu kinachogusa dini, ni kitabu kinachogusa kazi, ni kitabu kinachogusa mahusiano, uhusiano kati ya mtu na Mungu. Ni kitabu kinachogusa maeneo hayo. Sasa mazingira ya hiki kitabu kuandikwa yalikuwaje? Unajua, katika jamii ya Wayahudi wakati huo kulikuwa na changamoto kubwa sana ya watu kutokujali sheria. Kulikuwa na changamoto kubwa ya watu kutokutii sheria, kutokutii amri za Mungu, kutokutii maagizo ya Mungu, kutokutii sheria ya Mungu kwa sababu ya athari za tamaduni za kigeni. Wakati huo tamaduni za Kigiriki, ile tunaita Hellenism kwa kitaalamu. Kwa kulikuwa kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo Wayahudi wengi sana waliacha kuishi zile tunu zao njema, waliacha kuishi zile tunu zao bora, wakaanza kuiga tamaduni za Kigiriki, wakaanza kuiga tamaduni za kigeni. Kwa hiyo wakaanza kujivuna, wakaanza kujiona wao ni bora kuliko wengine, wakasahau kabisa wao ni nani, wakasahau wametoka wapi, wakasahau vyote. Kwa hiyo sasa mwandishi huyu Ben Sira anakuja anaandika, anawakumbusha Wayahudi, anawakumbusha kwamba waepuke majivuno, anawakumbusha kwamba waishi maisha yao ya unyenyekevu, wakumbuke walikotoka. Na anasema hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo hekima. Kwa hiyo kusahau ulikotoka sio hekima hata kidogo, sio hekima hata kidogo. Na mwandishi huyu ndugu zangu Ben Sira, mimi ananigusa kwenye mambo makubwa matatu, Kwenye somo hili la kwanza. Anasema kwamba ukiwa mnyenyekevu katika kila jambo unalolifanya, ukiwa mnyenyekevu utapendwa zaidi ya mtu anayewapa watu zawadi. Ukiwa mnyenyekevu utapendwa sana zaidi hata ya watu ambao wanatoa zawadi, zaidi ya watu wanaohonga watu. Lakini jambo la pili anasema kadiri unavyopanda juu zaidi, kadiri unavyopanda juu zaidi kwa cheo, kwa uwezo, ndivyo unavyotakiwa ujishushe zaidi. Kwa kadiri unavyopandishwa juu ndivyo unavyotakiwa ukumbuke kwamba unapaswa kujishusha zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kadiri unavyopanda juu zaidi ndivyo ulivyo hatarini zaidi kuanguka vibaya. Kadiri unavyopanda juu zaidi, madhara ya kuanguka kwako ni makubwa zaidi kuliko ya mtu aliyebaki amekaa chini. Kwa hiyo kadri tunavyopanda juu zaidi, tunavyopandishwa juu zaidi, ndivyo tunavyoitwa kuwa wanyenyekevu zaidi, kujishusha zaidi, ndivyo tunavyoitwa hivyo. Lakini jambo la tatu, Ben Sira anaonyesha kwamba mtu mnyenyekevu huwa karibu sana na Mungu kwa sababu anatambua kwamba udhaifu wake, anajua udhaifu wake na anajua kwamba anahitaji neema ya Mungu. Anajua yeye ni dhaifu, anahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo mambo haya matatu mimi yananigusa sana. Na katika somo letu la Injili, somo la Injili, Yesu naye anakazia. Somo la Injili linatoka kwenye Injili ya Luka. Injili ya Luka. Injili ya Luka ile sura ya 14, mstari wa kwanza na mstari wa 7 mpaka wa 14. Na Yesu hapa ndugu zangu anakazia unyenyekevu tena. Anakazia unyenyekevu. Labda tuangalie mazingira ya ili somo la Injili yalikuwaje. Unajua, kwanza kabisa tunaona Yesu yuko njiani kuelekea Yerusalemu. Unajua, ukisoma kuanzia Luka ile sura ya 9, kuanzia sura ya 9 mstari wa 51, Luka anamuonyesha Yesu akiwa kwenye safari yake ya mwisho kuelekea Yerusalemu. Kuelekea Yerusalemu, mahali ambapo atakapoteswa. Anaelekea Yerusalemu, mahali ambapo atakapokufa, mahali ambapo atakapofufuka. Na katika safari hii ya kuelekea Yerusalemu, Yesu huko njiani mara nyingi anaendelea kufundisha. Anafundisha kwa mifano, anafundisha kwa matendo, anafundisha kwa masahihisho, anasahihisha watu, anarekebisha watu. Haachi. Sasa kwenye hii injili ya leo, kwenye hiki kipande cha injili ya leo sasa, Yesu anaalikwa na kiongozi mmojawapo wa Mafarisayo. Anaalikwa kwenye karamu. Na tukio hili linatokea siku ya Sabato, siku ambayo Mafarisayo walikuwa makini sana kuhusu sheria, walikuwa makini sana kuhusu taratibu. Na hapa tunaona mazingira ya sherehe yalivyokuwa, kwamba Yesu anatazama mienendo yao, anaona kila mmoja anapoingia pale kwenye sherehe, kila mmoja anatafuta viti vya mbele, kila mmoja anatafuta viti vya mbele ili nini? Ili aonekane. Kila mmoja anatafuta viti vya mbele akiamini kwamba ataheshimiwa zaidi. Kila mmoja anatafuta viti vya mbele akiamini kwamba atapewa hadhi zaidi, kwamba hivi viti vya mbele vina hadhi zaidi. Kila mmoja anatafuta. Na Yesu anatumia tukio hilo hilo, anatumia tukio hilo hilo kuanza kuwafundisha. Anatumia tukio hilo hilo kuanza kuwafundisha. Kuwafundisha umuhimu wa unyenyekevu, anawafundisha umuhimu wa kuto kujipandisha juu, anawafundisha. Na ndugu zangu, hapa naona masomo makubwa mawili Yesu anayoyatoa. Somo la kwanza, Yesu anatoa kwa wageni. Fundisho la kwanza anatoa kwa wageni. Anawaambia kwamba usijichagulie kiti unapoalikwa, bali kaa kwenye kiti cha nyuma. Anawafundisha kwamba ukijinyenyekeza, mwenye karamu atakuheshimisha mbele ya wote. Na tukumbuke hapa Yesu anaweka kanuni muhimu sana kwamba kila ajikwezaye atashushwa na kila anayejishusha atakwezwa. Lakini fundisho la pili Yesu analotoa kwenye hii karamu, anatoa fundisho kwa mwenye sherehe. Kwa hiyo la kwanza anatoa fundisho kwa wageni, alafu anatoa fundisho la pili kwa mwenye sherehe.
Mwenye sherehe anamwambia waziwazi kwamba asiwakaribishe tu rafiki zake ambao ni matajiri peke yake, hapana, bali pia akumbuke kualika na masikini, akumbuke kualika na vipofu, akumbuke kualika na viwete na vilema, watu ambao hawawezi kulipa hisani. Ndugu zangu, mara nyingi sana na sisi tunajikuta watu ambao tunatafuta kuassociate nao, watu ambao tunatafuta wawe marafiki zetu ni wale ambao tunaona wanaweza kutulipa hisani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunakuwa strategic kutafuta marafiki. Wewe chunguza tu namba kwenye simu yako, namba za watu ulizonazo kwenye simu zako, kwenye simu yako ni watu wa namna gani? Kwa hiyo Yesu anafundisha hivyo, anaambia kwamba kwa kuwaalika hawa ambao hawawezi kukulipa hisani, kwa kufanya hivyo utapata thawabu. Thawabu yako itatoka kwa Mungu moja kwa moja, sio kwa watu. Ukialika watu ambao wanaweza kukulipa hisani, basi thawabu yako itatoka kwao. Lakini ukialika watu ambao hawawezi kukulipa hisani, thawabu yako inatoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Au mtu mnyenyekevu ni mtu wa namna gani? Labda ngoja tutazame kidogo etymology ya unyenyekevu. Hebu ngoja tuende darasani kidogo. Unyenyekevu ni nini? Unajua neno unyenyekevu kwa Kiingereza ni humility. Humility. Neno hili limetokana na neno la Kilatini humilitas. Humilitas. Ambayo ili neno humilitas, root word yake hasa ni humus, ni humus. Neno la Kilatini humus likimaanisha udongo, likimaanisha ardhi. Kwa hiyo ili neno unyenyekevu linatokana na neno humus, humilitas, likimaanisha udongo, likimaanisha ardhi. Kwa hiyo unyenyekevu kwa lugha nyingine ni kukumbuka asili yako. Unyenyekevu ni kukumbuka asili yetu, sisi ni nani. Kwa hiyo mnyenyekevu ni yule anayekumbuka asili yake, kwamba yeye ni udongo tu. Yeye ni udongo uliopewa pumzi na Mungu. Wewe ni udongo tu uliopewa pumzi na Mungu. Na ndio maana tukifa tunarudishwa huko huko kwenye udongo, kwenye asili yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, we tazama udongo ulivyo. Udongo ukiumwagia maji unamong'onyoka. Maana yake ndugu zangu ni tunakumbushwa unyenyekevu kwamba sisi ni udongo tu, ni udongo ambao tumepewa pumzi na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu anajua nafasi yake, anajua kwamba yeye si Mungu. Mtu mnyenyekevu anajua kwamba yeye si zaidi ya wengine, bali anajua yeye ni kiumbe kinachohitaji neema ya Mungu kila siku. Unyenyekevu. Sasa ndugu zangu, unyenyekevu tutakubaliana jambo hili. Unyenyekevu ni kati ya tunu inayovutia sana. Ni tunu inayovutia sana. Karibu kila mtu anatamani kuishi na mtu mnyenyekevu. Karibu kila mtu anatamani kufanya kazi na mtu mnyenyekevu. Karibu kila mtu anataka kwa mfano wale wanaotaka kuolewa. Wengi wanatamani kuolewa, tuseme wote tu. Wanatamani kuolewa na mume ambaye ni mnyenyekevu. Karibu kila mwanaume anataka kuoa mke ambaye ni mnyenyekevu. Kila mtu anatamani. Unyenyekevu unavutia. Karibu kila mtu anataka ahudumiwe na padri mnyenyekevu. Karibu kila mtu anataka wanakwaya wanyenyekevu. Watu tunataka watoto wawe wanyenyekevu. Karibu kila mtu anataka mwanajumuiya ambaye ni mnyenyekevu. Karibu kila mtu anataka kiongozi ambaye ni mnyenyekevu. Kwa unyenyekevu, ndugu zangu, unavutia, ni kama sumaku. Ni tunu inayovutia. Sasa mimi huwa ninajiambia hivi. Huwa ninajiambia hivi kwamba nisitamani kuishi na watu wanyenyekevu. Nisitafute kuishi na watu wanyenyekevu, bali nitengeneze mazingira kwenye maisha yangu. Nitengeneze mazingira ambayo kila mtu atatamani kuishi na mimi. Kwa hiyo usitafute kuishi na watu wanyenyekevu, usitafute kuingia kwenye ofisi watu wawe wanyenyekevu. Usitafute kufanya biashara na watu wanyenyekevu. Tafuta watu watafute kuishi na wewe. Tafuta watu watafute kufanya biashara na wewe.
Tafuta watu watamani kuhusiana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya unyenyekevu. Kwa swali ambalo ni muhimu tujiulize kwamba hivi watu wanatamani kuishi na mimi? Hivi watu wanatamani kuishi na wewe? Hivi watu wanatamani kufanya kazi na mimi? Watu wanatamani kufanya kazi na wewe? Una ule unyenyekevu ambao unavutia watu kutaka kuishi na wewe? Umetengeneza mazingira ya watu kutaka kuishi na wewe? Au unalalamika tu kwamba kila siku watu hawakuelewi? Inawezekana hueleweki kweli kwa sababu huna unyenyekevu. Kumbuka ndugu zangu, unyenyekevu unavutia. Mtu mnyenyekevu hata kama hana mavazi mazuri anavutia tu, watu watampenda tu. Mtu mnyenyekevu hata kama hana sura nzuri kama hiyo yako anavutia kuliko wewe, watu watampenda tu. Mtu mnyenyekevu hata kama hana elimu nzuri kama ya kwako, watu watampenda tu, anavutia. Mtu mzuri, mtu mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu hata kama hawezi kuongea Kiingereza unachoringa nacho, watu watampenda tu, watu watamuona ni wa maana tu. Kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu unavutia. Sasa wewe nenda na majivuno yako, wewe nenda na kiburi chako, uone kitakachotokea. Ukikosa unyenyekevu, haijalishi una sura nzuri kiasi gani, hakuna atakayekutaka, hauvutii. Ukikosa unyenyekevu, haijalishi una mavazi mazuri kiasi gani, hauvutii. Ukikosa unyenyekevu, haijalishi unajipulizia perfume ya gharama kiasi gani, hauvutii. Ukikosa unyenyekevu, haijalishi una fedha kiasi gani, haijalishi umesoma kiasi gani, hauvutii. Ukikosa unyenyekevu, haijalishi una karama, una vipaji vizuri kiasi gani, hakuna atakayevitaka, hakuna atakayeviona. Ukikosa, kwa hiyo unyenyekevu unafunika yale mazuri. Ukikosa unyenyekevu, haijalishi una akili kiasi gani, haijalishi unaongea lugha ngapi, hakuna atakayekuwa na time na wewe. Kwa nini? Unyenyekevu ni kama unaleta cover, unafunika, unafunika yale mazuri hayaonekani tena. Sasa kinyume cha unyenyekevu ni kiburi, kinyume cha unyenyekevu ni majivuno. Ndugu zangu, na mimi niseme hili, adui namba moja wa unyenyekevu ndani yako ni kiburi, ni majivuno. Adui namba moja wa unyenyekevu ni kiburi na majivuno. Kiburi na majivuno ni sumu kali. Kiburi na majivuno ni tindikali kali sana, ni tindikali inayokutafuna, ni tindikali inayokushushia heshima yako. Kiburi na majivuno vitakushushia heshima yako mara moja. Haijalishi umepanda kiasi gani, haijalishi umepandishwa kiasi gani. Kosa unyenyekevu, jenga kiburi, jenga majivuno, unashuka dakika moja, unashushwa dakika moja. Kiburi na majivuno. Kwa hiyo ndugu zangu, kiburi na majivuno ni sumu. Haijalishi una uwezo kiasi gani, ukiwa na kiburi umekwisha. Ukiwa na kiburi umekwisha, umekwisha kabisa. Haijalishi una akili kiasi gani, haijalishi unapendwa kiasi gani, haijalishi unakubalika kiasi gani, ukiwa na kiburi umekwisha. Ukiwa na majivuno umekwisha. Haijalishi una ushawishi kiasi gani, vyote vitapotezwa mara moja na kiburi na majivuno. Kwa hiyo kama vile unyenyekevu ni tabia ya Mungu ndani yetu, kiburi na majivuno ni tabia ya shetani ambayo anatamani aipande ndani yetu, na tukimruhusu tu shetani akapanda hii tabia ndani yetu, hii tabia itaota. Tukimruhusu shetani apande kiburi na majivuno ndani yetu, yatamea na baadaye yataota mizizi na tutashindwa kabisa kudhibiti tabia hizi, tutashindwa kuzidhibiti. Unajua, ukishakaa na hizi tabia muda mrefu, huoni tena kama unazo. Utashangaa watu wanavyokuambia una kiburi na majivuno, unashangaa. Kwa nini? Kwa sababu umeshazizoea, zimeshaota, zimeshaweka mizizi ndani yako. Sasa leo nataka tuangalie, nimalizie kwa kusema, kwa kuangalia tabia au dalili za mtu aliyekosa unyenyekevu. Dalili, ili ujimulike kwa namna hiyo, uone ni wapi unahitaji kupafanyia kazi. Ndugu zangu, lengo la mahubiri haya sio kukuhukumu, lakini lengo ni kukuonyesha, ni kukumulika, kukuonyesha upande ambao unahitaji kuufanyia kazi. Mahubiri haya yananimulika na mimi, yananionyesha upande ambao ninahitaji kuufanyia kazi. Sasa dalili ya kwanza na tabia ya kwanza, nitaeleza tabia tatu. Dalili ya kwanza au tabia ya kwanza ya mtu aliyekosa unyenyekevu ni mtu ambaye anataka kusifiwa na kukubalika kwa nguvu. Ni ile hamu ya kutaka kusifiwa, ni ile hamu ya kutaka kukubalika kwa nguvu. Tabia hii ndugu zangu inazalisha ile roho ya mashindano, ile roho ya mashindano, kushindana. Unakuta mtu anataka aonekane yeye tu, anataka asifiwe yeye tu. Kama ni cheo basi apandishwe yeye tu, kila mwaka yeye tu. Kama ni mfanyakazi bora anatafutwa, huyu mtu anataka awe ni yeye tu, yaani yeye tu, anajiona yeye tu, anajiona yeye ndo ana kila sifa, anajiona yeye ndio bora kuliko mwingine yeyote yule, anajiona yeye tu ndo anastahili. Sasa mtu wa namna hii, ukitaka kugombana naye akuchukie maisha yako yote, akuchukie maisha yako yote, msahihishe, msahihishe, mrekebishe, mwambie ndugu yangu, hapa umekosea. Ukitaka akuchukie, mwambie hivyo. Na we ukiona kwamba ukisahihishwa unakuja juu, unaona umeonewa, maana huyu akisahihishwa anaona ameonewa, anaona anaonewa wivu. Sasa mtu anataka kukusaidia, lakini unaona huyu mtu ni adui, unaona anakuonea wivu. Ukiona una tabia hiyo, ndugu zangu, ukiona hivyo ujue unyenyekevu umeanza kuondoka, kiburi kinaingia. Na tabia hii inazaa tabia nyingine ya wivu, ya wivu. Akiona mtu mwingine amenyanyuka tu, labda amenyanyuka kibiashara, labda amenyanyuka kimaisha, wivu unaingia, atapambana naye. Akiona mtu ananyanyuka, labda kielimu, kitaaluma, labda ndoa yake inaenda vizuri, yeye anapata wivu. Akiona mtu watoto wake wanaanza kufaulu, jirani yake watoto wake wanafaulu, labda kabiashara kanaanza kwenda kwenda vizuri, anaanza wivu. Atapambana kufanya kila kitu kumshusha huyu mtu chini. Atahangaika kila namna, avuruge kama ni familia yake, avuruge kama ni biashara yake, avuruge mahusiano yake na watu, ili tu kumshusha huyu mtu chini. Sasa ukiona uko namna hiyo, uko kwenye hatari, uko kwenye hatari. Na huyu mtu akiona ameshindwa kabisa kumshusha huyu mwingine, nakwambia atakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji bila kujali imani yake, ili tu amrudishe mwingine chini. Wivu umeingia, wivu umeingia, wivu umeingia. Sasa hiyo ni dalili mbaya, ni dalili mbaya. Na mojawapo ya sababu, kwa mfano, ya anguko la Sauli kwenye ile Samueli wa kwanza, ile sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ilikuwa ni vita dhidi ya wivu, wivu dhidi ya Daudi. Alivyoona Daudi amesifiwa, Daudi amekubalika, wivu ukaingia kwa Sauli, akaanza kumtafuta amwangamize. Wivu unaleta maangamizi. Ndugu zangu, wivu si tu kwamba unatafuna amani yako wewe binafsi ndani yako, lakini wivu pia unaua utu wako. Wivu unaua uadilifu wako. Wivu ni sumu kali sana kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ya mtu ambaye amekosa unyenyekevu ni kuwadharau wengine, kuwabeza wengine, kuwadhihaki wengine. Ndugu zangu, tunapokosa unyenyekevu, tutawadharau wengine. Tunapokosa unyenyekevu, tutawatreat watu without love, tutawatreat watu without respect, bila heshima. Tukikosa unyenyekevu, tutawatreat watu bila upendo, tutawatreat watu bila heshima. Ndugu zangu, naomba nikukumbushe jambo hili. Kila mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anahitaji heshima bila kujali anatokea kabila gani.
Kila mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anahitaji heshima bila kujali ana elimu kiasi gani. Kila mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anahitaji heshima bila kujali asili yake, bila kujali anakusifiaga au hakusifiagi, anahitaji heshima. Na ndio maana Yesu kwenye Injili anamwambia huyu mtu mwenye nyumba, Bwana, siku nyingine ukifanya karamu, alika watu wote, masikini pia waalike. Wanahitaji heshima hata kama ni masikini, wanahitaji heshima hata kama ni viwete. Kwa nini? Kwa sababu kila mwenye pumzi ya Mungu anahitaji heshima, anastahili heshima. Ndugu zangu, inasikitisha kwamba kuna watu leo hii wanawadharau wazazi wao. Kuna watu leo hii wanawadharau wake zao, wake waliowazalia watoto wanawadharau. Kuna watu leo hii wanawadharau waume zao eti kwa sababu tu wao wamenyanyuka sasa, wana pesa kuliko waume zao. Kwa wanawadharau waume zao. Na wengine ni Wakristo wamejaa makanisani huko, lakini wanadharau kuliko shetani. Kuna wengine wanawadharau wafanyakazi wenzao kwa sababu tu wao wamepanda cheo. Wengine wanawadharau majirani zao kwa sababu sasa hivi wao wamejenga, majirani zao hawajajenga. Kwa hiyo wanaanza kuwadharau. Wengine nimeona wanadharau ndugu zao kwa sababu tu wao maisha yao yamenyooka sasa. Kwa hiyo wanaanza hata kuwadharau na ndugu zao kwa sababu ndugu zao hawana maisha mazuri kama wao. Kuna wengine wanawadharau wafanyakazi wenzao, wanawaona si kitu. Wengine wanawadharau wafanyakazi wa ndani, ma house girls, wanawaona si kitu, wanawatriti bila heshima. Wanasahau kwamba hawa ma house girl ndio wanaowapikia chakula. Wanasahau kwamba hawa ma house girl ndio wanaotunza watoto wao, ndio wanaobaki na nyumba zao na mali zao wakati wao wameenda kutafuta. Sasa kumbuka ndugu zangu, kumbuka jambo hili. Mafanikio yoyote, mafanikio kwenye hatua yoyote ile kwenye maisha yako yasikufanye usahau ulikotoka. Tusisahau tulikotoka. Mafanikio yasitufanye tusahau tulikotoka. Unajua, mi napenda msemo huu kwamba never, never, never despise your humble beginning. Never despise your humble beginning. Kumbuka ulikoanzia. Huyo mke unayemdharau leo, kumbuka ulianza naye kwenye hali gani. Kumbuka alikuvumilia kiasi gani. Kumbuka kabla hujamdharau kwenda kwenye nyumba nyingine huko, kumbuka ulianza naye wapi, kumbuka ulitoka naye wapi. Na dalili ya tatu au tabia ya tatu ya mtu aliyekosa unyenyekevu ni kutangaza na kuimba sifa zake mchana na usiku. Ni kutangaza na kuimba sifa zake mchana na usiku. Wakati mwingine mtu ata exaggerate zile sifa, atakuza, ata amplify, atakuza, atajikuza kila mara. Kuna watu mara zote, mara zote watakueleza mambo watakayofanya, mambo waliofanya, jinsi walivyogusa maisha ya watu, walivyoleta impression kwenye maisha ya watu. Watakueleza hayo. Sasa sisemi ni mabaya kujieleza, lakini lengo lako ni nini kwenye kueleza hayo? Atakueleza nimefanya hivi, nimefanya vile, nimefanya kile. Na mwingine atakueleza kwamba yani bila mimi hapa hakuna kitu ambacho kingesimama. Bila mimi hii kampuni ingekufa. Bila mimi hii familia isingeendelea. Bila mimi hili shirika lingeteketea. Bila mimi huu ukoo ungekwisha. Atakueleza hayo mambo kwamba bila yeye anaona hata kwaya hiyo ingekufa. Yaani yeye akikosekana kwenye kwaya hakuna kinachoweza kuendelea. Bila mimi ibada ingekuwa mbaya. Bila mimi, bila mimi, bila mimi, bila mimi. Kila siku yeye ni bila mimi, bila mimi, bila mimi. Ndugu zangu, tukumbuke kitabu cha Mithali. Mithali ile sura ya 20 na, no, sura ya 27. Mithali sura ya 27 mstari wa pili anazungumza, anasema acha mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe. Acha mwingine akusifu. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atujalie neema ya kupambana na tabia hizi.
Ambazo ni kinyume na unyenyekevu, zinaua unyenyekevu ndani yetu. Na katika Dominika hii, ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie neema, neema ya kuwa wanyenyekevu. Tuitikie wito wa kuwa wanyenyekevu. Tukumbuke kwamba tukiwa wanyenyekevu hatupotezi. Mnyenyekevu hapotezi, bali mnyenyekevu ana gain, anapata baraka kutoka kwa Mungu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Nawatakia Dominika njema yenye baraka na mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo.